Kusaga Alexander ni mratibu wa zoezi hili maalum ambalo limepewa jina la heshima Samia Teachers Mobile Clinic. Awali ya yote nipende kumshukuru mama yetu kipenzi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee ambavyo anatenda kwa ajili ya watumishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, especially sisi walimu ambao tunabeba sehemu kubwa sana ya watumishi katika utumishi wa umma. Chama cha Walimu, jukumu letu kubwa sana ni utetezi, na shughuli hii ambayo tunaifanya ni utetezi kwa wanachama wetu, lakini si wanachama tu. Hapa sasa tunazungumzia dhana ya chama cha walimu ambacho ni chenye majority, kwa maana kwamba kazi tunaoifanya ni ya walimu wote wa Tanzania bara na si wanachama pekee. Kwa ufupi, zoezi hili limekuwa na mafanikio ya pekee. Huu ni mkoa wa tano sasa. Tumeanza zoezi hili Kagera, ambapo takriban walimu 850 walijitokeza wenye changamoto zao. Kigoma zaidi ya walimu 770. Baada ya Kigoma tukawa Katavi zaidi ya walimu 380. Baada ya hapo tukawa Rukwa ambapo walijitokeza walimu zaidi ya 900. Na sasa tupo Dar es Salaam ambapo ni mafuriko ya ajabu. Lakini kimsingi sitaki kuzungumzia habari ya namba. Jambo la pekee ambalo tunajivunia sisi chama cha walimu ni misingi inayowekwa ya utatuzi wa changamoto za walimu mahalia. Kwa hiyo hawa wachache wanaojitokeza inakuwa tu ni sampuli ya changamoto za walimu, lakini ile misingi inayowekwa baada ya kutatua changamoto za hao inaachwa katika mamlaka za serikali za mitaa, kwa maana ya halmashauri zote za wilaya, manispaa, miji, majiji, afisa utumishi mkoa, kwa maana msimamizi mkuu wa shughuli za utumishi ndani ya mkoa, katibu tawala mkoa, kwa ajili ya usimamizi na ufuatiliaji na utatuzi wa changamoto zote za walimu. Kwa sisi ndio tunajivunia. Lakini tumekuwa na bahati ya pekee katika ziara hizi ama katika kazi maalum tumeambatana na Mheshimiwa Naibu Waziri Utumishi, Mheshimiwa Deus Sangu. Amekuwa pamoja na sisi bega kwa bega, kwa maana vijana kutoka ofisi yake wakifanya kazi za kutatua changamoto za walimu. Uwepo wake tu umekuwa ni tija pekee. Ametoa maagizo ya serikali ambayo yanatengeneza nafuu ya pekee kwa mtumishi ambaye ni mwalimu Tanzania na watumishi wengine pia. Kwa fursa hii wamepata fursa ya changamoto zao kupata ufumbuzi. Binafsi nimalizie tena kushukuru kwa namna pekee kwa programu hii. Bila shaka tukifaulu kumaliza mizunguko kwa nchi nzima, tunaamini tutakuwa tumepata ufumbuzi wa kutosha kwa changamoto zinazowahusu.